Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Dada wa taifa Mange Kimambi baada ya kupata ile video nyingine tena mpya ambayo Hamisa Mobetto akiwa na Rick Ross akiwa na enjoy maisha, akiwa anafurahia maisha, wapo wanavaibika, wanacheza mziki, vitu kama vile. Amekuja kuandika hapa ujumbe Mange Kimambi mrefu sana, mrefu sana kiukweli. Naona sasa hivi ameamua kurusha vidongo mpaka kwenda kwa Mama Dangote, kwenda kwa kina Esma, kwa Zari the Boss Lady, kwa kina Diamond Platnumz na wote. Mange Kimambi ameamua kwa chama kwa sababu Hamisa Mobetto kaleva, Hamisa Mobetto kapanda juu. Hamisa Mobetto hataki tena kuonekana na watu ambao ni low class, anataka kuonekana na watu ambao ni high class, ambao kama kina Rick Ross, mtu ambaye ana pesa mpaka anajiita rich forever, tajiri mwenye pesa zake siku zote, yeye hatakuja kuishiwa wala kushuka chini. Rich forever, we live once, tunaishi mara moja tu, kinachofuata ni mauti. Mange Kimambi kaja kuandika ujumbe mrefu sana hapa. Hem, tuangalie kwanza video ambayo ukaweza kuiposti, halafu tuje tuone alichokiandika. Kama tuangalie video, akisema kwamba Hamisa is so hot. Hamisa is so hot. Asema nyie eti mwenzenu leo inaniuma jamani. Nyie eti mwenzenu leo inaniuma jamani. Yaani namuonea wivu Hamisa. Haki vile sasa nawaza mimi tu naumia je, kwamba asema kwamba haki sasa nawaza mimi tu naumia roho, je wanaompenda Hamisa wana msiba kabisa leo nahisi. Sasa kwamba yani mimi ninaumia mpaka namuonea wivu Hamisa Mobetto. Yaani Mange Kimambi anamuonea wivu Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa Mobetto yupo na Rick Ross. Mange Kimambi anaumia. Je, anauliza je, haki kama mimi naona wivu, je wasiompenda si watapata kabisa leo msiba na wataugua mwisho hata ma BP wafe kabisa kwa sababu ya wivu. Akaendelea kusema kwamba nyie Misa ako claimed publicly na tajiri katika matajiri, anawekwa hadharani na mtu mwenye pesa kama Rick Ross, msanii mkubwa wa Marekani mwenye jina lake. Akataka kusema nyambafu. Jamani, Misa akajua kutupiga na kitu kizito kichwani. Uwi, mimi kwa kweli sina ujanja, sina ujanja. Nasema alafu nimewaza hivi ingekuwa ni Bitkinao ndo kampata mzee mzima hivi, si angezimia kwa furaha jamani? Angekuwa ni Zari the Boss Lady kampata mwanaume kama Rick Ross ambaye ni mtu mzima kama alivyo Rick Ross, si angezimia kabisa jamani kwa furaha. Ila Misa hana shobo mpaka Wamarekani wenyewe wamekubali kuwa Misa anaonekana kabisa hana time na jamaa. Iliweza kuonekana kwenye The Shade Room ile page yao ile ya Marekani, waliweza watu wengi comments walikuwa wanasema kwamba Misa anaonekana kwamba she don't care, hajali wala hana, yani hayuko happy kwa na Rick Ross. Wengine wanasema kwamba huyu mwanamke yupo kwa ajili ya pesa Rick Ross. Mwingine anasema kwamba Hamisa bana inaonekana kabisa hajamuelewa mwamba. Mwingine kila mtu alikuwa anaongea la kwake by the way, kwa upande wake wakimuongelea Hamisa inaonekana hana, yani ile lengo lake sio kwamba anataka kuwa na Rick Ross kwa sababu ya penzi, ila anataka kuwa na Rick Ross kwa sababu ya pesa. Ndio maana anasema kwamba unajua Hamisa pia ni mwanamke ambaye ni mzuri, anatamani kuwa na mwanaume ambaye ana muonekano fulani hivi, yani jia mwanaume fulani ambaye ni mzuri nini. Rick Ross ni sura ya kazi, sura zetu zile za wengi. Kutaka kuwa na bisho huwa wanaga pesa. Mabisho wanaga pesa. Sisi ambao tuna sura za kazi, wa pesa waga ni za kutosha sana. Na ni tena pesa nyingi mno. Hiyo Mange Kimambi anasema kwamba hivi mpaka Marekani wenyewe wanasema kwamba Hamisa hana time na jamaa. Sasa kwamba kana muona Bi Sandra, Mama Dangote na kina Esma wanavyomchungulia Hamisa alafu hawaamini wanachokiona. Anasema kama vile namuona, kama vile nawaona kina Esma wanavyomchungulia Hamisa alafu hawaamini wanachokiona. Anasema jamani, tukubali tukatae. Mimi personally sijawahi aona Rick Ross akimposti mwanamke kiasi hiki. Wanawake ndo huwa wanajiposti. Ila this time mzee kakamatika na mtoto wa Kitanzania na anaposti Insta story, anataka dunia nzima ijue kwamba mimi nipo na Hamisa Mobetto kutokea Tanzania, East Africa. Anasema kwamba Mange Kimambi anasema kwamba jamani, ye tukubali tukatae, mimi binafsi sijawahi ona Rick Ross akiposti mwanamke kiasi hiki. Wanawake ndo huwa wanajiposti wenyewe wakiwa naye, ila this time mzee kakamatika na mtoto wa Kitanzania anaposti Insta story, anataka dunia nzima ijue kwamba mimi sasa hivi nina date na mtoto wa Kitanzania. Akaenda kusema kwamba kuna la kujifunza hapa jamani, kuna la kujifunza hapa jamani. Mwanaume akikutreat vibaya using'ang'anie. Sometimes ni Mungu anakutoa kwa huyo mwanamume kwa huyo mtu ila kupeleke kwa mtu wa maana mara 100 yake. Alafu Hamisa kama kazidi kuwa mzuri jamani, sijui ndo Rick Ross ama ila ile anasema kwamba alafu Hamisa kama kazidi kuwa mzuri jamani, sijui ndo Rick Ross ama ila I say kama mtoto huyu anazidi kuwa mzuri mpaka naogopa, anazidi kuwa mzuri mpaka naogopa jamani, naogopa mimi kuongea. Hayo ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi akiandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Mange Kimambi na kwa Hamisa, na akaambia kina Esma wanachungulia na Bisandra Mama Dangote wanachungulia kwa wivu huku wanatamani kulia. Unasema kwamba tunaipenda kapo ya Hamisa jamani na Rick Ross, gonga like hapo tukutane. Nasema kaka zetu tafuteni hela, sio kwamba hatuwapendi, mmezidi kuwa maroro sana. Mie nipo njiani naelekea Philippines kutafuta mwanaume. Wanasema kwamba imagine na vyenye umeishi Marekani miaka yote na hujapata hata nafasi ya kukutana naye. Wanasema kwamba mimi anamuonea huruma Sadara jamani. Wanasema mimi haki Mobeto lazima kuna vipipi mnato anatumia. Wanasema kwamba Mobeto usimeze P2 sasa tupate mbegu ya Marekani hiyo dada. Wanasema wengine mwisho wa siku tutaishia kuwa DM na kina Mrisho Mpoto. Okay, sasa kwamba dada sema dada zile hela nilizotolea kwa app chukua, ndo nishaanza kumtolea mahali mwanao. Wanasema kwamba hata kama tunamchukia tumeanza kumpenda. Anasema juu Isaiah Hamisa ni moto, anasema yuko juu zaidi ni fire. Anasema kwa hiyo hapo alopoenda Kwa hiyo hapo alipoenda wewe ndo unahisi ni sahihi, anachezewa tu huyo. Unajua watu wa Marekani wewe wanafanya afu na kuacha, ataacha soremba hata amini macho yake. Unasema kwamba dada wamekufa kimwili na kidata, hawajaingia Insta kabisa tangu asubuhi. Kina Mama Dangote na Esma wote wanaogopa kuingia kwa sababu anachokifanya sasa hivi huyu dada ni hatari sana. Anachokifanya huyu dada ni hatari, sio poa. Wanasema kwamba wamebaki mwili tu na roho zao za kipuuzi, walikuwa wanamuonaga Hamisa hawezi kumove. Wanasema kwamba njoo njoo ukuone Hamisa yuko na Rick Ross tena nyingine. Wanasema kwamba Mida to the world, Hamisa duniani huko anatuwakilisha vizuri sana. Sasa kupitia Hamisa na Rick Ross nikawaone wanaume wa TZ kwenye bata na cheka. Kupitia Hamisa na Rick Ross nikiwaona wanaume wa TZ kwenye bata na cheka, naona kama matahila, hasa hawa wanaovaa pensi. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui na maoni gani, wewe comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.